Huku nyuma kuna maamuzi mengi ambayo yashapitika. Kuna wachezaji wamepigwa ban, kuna viongozi ambao wamepigwa ban mpaka maisha. Wao pia walipeleka rufaa.
Sasa wewe Ayubu, kabla hujasoma hiyo taarifa, ngoja nikuelekeze tu kitu kimoja hapo.
Naomba isome hii taarifa vizuri, taratibu tu, sio na wasiwasi. Naomba tuende na muda, isome ili tutengeneze uelewa mzuri.
Makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela ameshinda kesi ya maombi ya marejeo
Haya.
Sasa hiyo ameshinda.
Hapo hapo tuishie hapo. Ameshinda kesi. Kwa hiyo ina maana hiyo alipata taratibu za kisheria ambazo ndio hizo rufaa. Kwa hiyo ameshinda. Sio kwamba amesamehewa.
Tuendelee.
Ehe, endelea.
mbele ya kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF dhidi ya hukumu ya kufungiwa miaka 5 kujishughulisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kamati ya maadili katika kikao chake cha Juni 23, 2021 ilisikiliza maombi hayo ya Mwakalebela na kukubaliana na sababu walizozitoa, hivyo kumuondolea adhabu ya kifungo cha miaka 5 pamoja na faini ya jumla ya milioni 7.
Ameshinda kesi lakini maelezo yaliyofuata chini umeyasikia wala vizuri?
Umeona sasa inapokuwa hapa
Kama kuna contradiction.
Na ndio maana nasema kamati itakuwa na matatizo somewhere.
wanajikachanganya hapa
Tuendelee. Kamati ya maadili katika okay, nimeshaisoma. Mwakalebela katika maombi yake alisema anajutia kosa, hivyo anaomba aondolewe adhabu hiyo ambayo ametii kwa kipindi chote. Aliomba apewe fursa nyingine ya kuutumikia mpira wa miguu na kuahidi kuwa mwadilifu na kufuata kuheshimu sheria na kanuni zinazotawala mpira wa miguu. Vile vile kamati ilikubaliana na maombi ya marejeo ya wanachama wawili wa Yanga, Bakili Makele na Boaz.
Au tutakuja kwa zuri. Nadhani ya Mwakalebela kidogo inaleta shida kidogo.
Hii inaleta utata kwa sababu paragrafu ya kwanza ameshinda kesi.
Ameshinda kesi alafu ya pili ametii, ni kama
Hapa ya pili ametii, sijui ameomba.
Kwa hiyo sasa hapa ndio tutapokuja kwenye kujiuliza, inawezekana kwenye ile adhabu ambayo walitoa walikurupuka kwenye,
unajua shauri ya Mwakalebela liliingia sehemu, lilienda mpaka bungeni, unajua?
ndio
Wapo wabunge ambao walilisemea na lilikuwa linaleta ukakasi kwa watu wengi. Miaka 5 wengine ni mingi sana. Watu wengine wanaitazama tu adhabu ile, kwa nini Yanga? Yani Yanga ilikuwa inaonekana kama inaandamwa na TFF. Umeelewa? Kwa hiyo ikaita hisia za siasa ndani yake.
Na
Tulichukue tu kwamba Mwakalebela yu pamoja na wanayanga wenzie, yu huru, na tukutane Julai 3. Maana sasa hivi ni mpango mkutano mkuu kwanza kesho kutwa Jumapili. Bila shaka ataonekana kwenye mkutano mkuu.
Alafu hapa Ali, kwa hiyo taasisi kama Yanga wao hawakuona kama ni kosa. Yaani taasisi.
Kosa aje?
Yaani kwamba yeye Mwakalebela kama amefanya kosa, wao taasisi hawakuona kama hawakuona kosa.
Mwakalebela kama alifanya kosa? Hapana, sikuwahi sikia kama Yanga wamemlalamikia
Sasa hilo nalo ni tatizo lingine.
kwamba
Kama yeye anaweza akaona yeye amekosea, lakini nyinyi taasisi hamuoni kama amekosea, hili ni tatizo pia.